Right, mtazamaji, karibu tena kwenye channel yetu ya Ugo Media. Kabla msemaji niweze kueleza mengi kumhusu msanii Bahati. Leo hii msemaji, endelea kujiunga pamoja nasi kwa kusubscribe kwenye channel hii, like the like button, pia weka kengele, na pia msemaji kuona kwamba unatufollow kwenye mitandao zingine ikiwemo Facebook, YouTube pamoja na Instagram, X pamoja na TikTok. Kumbuka kwamba msemaji, napenda zaidi kueleza mengi kuhusiana na Kelvin Bahati. Kelvin Bahati leo hii msemaji ameweza kuwa kwa interview pale Radio Citizen na msemaji akaweza kuelezea mengi zaidi kuhusiana kwamba huenda yeye basi ndiye msanii hitajika zaidi au msanii ambaye basi ndiye tajiri zaidi humu nchini Kenya. Na msemaji akiweza kuona kwamba yeye basi yuko na utajiri zaidi ya milioni 500. Msemaji, ni jambo ambalo basi Kelvin Bahati ameweza kureveal pale. Bahati basi hivi karibuni zaidi ameweza kuwa akiweza basi kusemwa zaidi basi mitandaoni pamoja na mashabiki wake, huku basi akiweza kujitokeza na kusema kwamba basi imetosha zaidi, akiweza kuambia mashabiki wake kwamba imetosha, kwamba mashabiki waliweza kumsema sana kuhusiana na wimbo wake mpya. Kulingana tu msemaji na jinsi ambavyo nimeweza kuelezea, Bahati revealed that his current net worth is valued at over 500 million in achieved he credits to his smart and investment and dedications to beyond the music industry. The award-winning artist explained that he has diversified his income dreams and built business that have flourished over the years. And he also shared that he frequently carries around 3 million in cash, underlining his ability to manage the large sums and responsibly. Bahati stressed all that earning are legitimate, stating the clear that he pays his taxes to Kenya Revenue Authorities. So msemaji, ningependa zaidi kuelezea zaidi mengi ambayo Bahati ameweza kusema, lakini kabla msemaji kuona kama haya basi tuweze kuendelea, ndio msemaji kujiunga pamoja nasi kwa kusubscribe ili uweze kupata mengi zaidi kumhusu Bahati.